Siku ya kusikiliza neno lake, ni siku tena tumeshaanza safari hii ya kiroho, safari ya Kwaresma. Katika somo la kwanza siku hii ya leo, kitabu cha Kutoka sura ya 30 aya ya 15 mpaka 20, tunakuta Waisraeli wamekaribia kabisa, wanaingia katika nchi ya ahadi, nchi ya asali na maziwa, nchi iliyoahidiwa. Sasa wanapoingia, Musa anawasimamisha, anawapa maelekezo na tahadhari, kwa sababu wanapoingia kuna makabila ambayo yana ibada zisizo za kimungu. Kutakuwa makabila yanayoabudu sanamu, yanaabudu miungu mingine. Sasa anawapa maelekezo, tunapoingia, mkitaka tusiangamie, tuchague kitu kimoja. Kuna mawili yatatokea, kutakuwa na mabaya na mauti, kutakuwa na uzima na wema. Uzima na wema ni kumchagua Mungu na neno lake. Maana kuna uwezekano wa kuto kumchagua Mungu, wakiabudu miungu mingine wataangamia. Na hata sisi tunaingia katika nchi ya ahadi, tunaingia, tuko katika hili juma takatifu, tunaelekea Pasaka. Hapo ndio penye ushindi, hapo ndio penye asali, nchi ya asali na maziwa, nchi iliyoahidiwa. Ni wakati wa ukombozi, ni wakati huu wa kubadilika, ni wakati wa kuonja uzuri wa kuishi katika mapenzi na amri za Mungu. Sasa sisi tu neno linatuambia mchague Mungu, mchague Mungu, acha kuabudu yale mambo. Kuna mambo mengi ambayo tunaabudu ambayo sio Mungu. Katika masaa 24 kwa siku moja unaweza kukuta unapoteza muda mwingi, muda mwingi katika kuabudu miungu mingine, katika giza. Huu ni wakati wa mwanga wa kukumbuka, kujitambua tena kwamba sisi ni Wakristo. Na kuwa Mkristo, kumfuata Kristo, tutaambiwa katika Injili ya Luka sura ya 9 aya 22 mpaka 25 kwamba Yesu anasema mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, aubebe msalaba wake, tena aubebe muda gani? Kila siku, aubebe kila siku, kila saa, na ajikane mwenyewe. Na tunajua kujikana mwenyewe maana yake nini? Ni hayo tuliyosema, kujikatalia anasa za dunia hii, kujikatalia yale ambayo ni giza kweli, ni ya giza na ni mengi, kujikatalia sijui mambo sijui ya mitandao, mambo starehe, kujikatalia mambo mengi ambayo kweli ya kidunia hii ambayo hayafai katika njia ya ukombozi. Kwa hiyo wakati ni huu, tubebe msalaba wetu, tutembee pamoja na Kristo na tumfuate yeye, maana anaingia katika mateso. Hata sisi tuyapokee. Kupokea mateso sio rahisi, lakini ni njia hiyo inayoelekea kwenye ufufuko. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi wote ni wenye dhambi, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu.
Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana.
Bwana, tunakuomba uyatangulie matendo yetu kwa uvuvio wako na uyaendeleze kwa msaada wako, ili utendaji wetu wote daima uanzie kwako na kisha ukamilike kwa njia yako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Amina.
Somo la kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Musa aliwaambia watu akisema, angalia, nimekuweka leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivyo nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiri hivi leo, katika hakika mtaangamia. Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukayo Yordani uingie kuimiliki. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kupenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Neno la Bwana. Heri mtu aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake.
Heri mtu aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake aitafakari mchana na usiku.
Heri mtu aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo linafanikiwa.
Heri mtu aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake.
Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea.
Heri mtu aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake.
Nimemngoja Bwana, roho yangu imemngoja, na neno lake
Imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa, siku ya tatu kufufuka. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe? Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa mafaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba uitazame kwa wema dhabihu hii tunayokutolea juu ya altare takatifu, ili kwa Yeye alipotolewa na kuingia uraiani katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, maaskofu wasaidizi Stefano Musomba na Henry Mchamungu na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia, na hasa kwa namna ya pekee Mama Belansila Mutalemwa ambaye leo ni siku ya kumkumbuka, siku ya 40 tangu atutoke, na marehemu wote wakiwa na tumaini la ufufuko, waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote, Mtakatifu Thomas More waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa upendo wa agape, kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunasema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
ufalme
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vinilinde nipate uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, umewajulisha watu wako njia ya uzima wa milele. Tunakuomba uwajalie waweze kwa njia hiyo kukufikia wewe uliye mwanga usiofifia kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Na awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nendeni na amani ya Kristo. Nawatakia safari njema ya siku 40 ya Kwaresma.
Asante na kwako pia.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi siku ya leo ni siku ya kuabudu vile vile, kwa hiyo tutaweka monstrance hapa na tuna uwezo wa kuabudu Ekaristi mpaka jioni tutakapokuwa na ibada ya misa jioni. Kesheni kila wakati ndugu,
Kila wakati,
ili
mpate kuokoka.
Kesheni